Ili kuhakikisha kuna uwajibikaji katika kudumisha akiba ya damu hapa nchini. Mipango hiyo inajumuisha uhamasisho kuhusu shughuli ya utoaji damu ili kuepusha uhaba wa damu humu nchini. Tazama.
Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akizindua zoezi la wiki moja la utoaji damu alisema kuhakikisha kuna uwajibikaji katika sekta ya uhifadhi damu kutasaidia pakubwa kukidhi mahitaji yaliyoko.
We want to have a proper inventory management system where we can be able to tell today so and so gave so much blood, and that blood was grouped, or rather was extracted of various components, and those components went to so and so and so and so and so and so.
Serikali katika miezi ya hivi majuzi imechukua hatua za kutokomeza kundi la kufanya magendo ya uuzaji damu ambalo limelaumiwa kwa uhaba wa damu humu nchini.
Indeed, at some point you had the minister expressing frustration about the issue of blood management in the country. And I want to assure you that we have since changed that trajectory. You have seen us coming out more organizing for mobilization of blood throughout the country. And we've actually begun a proper reform process that is going to be phased out.
Nchi hii inategemea idadi ya vijana wake kukimu mahitaji ya hifadhi za damu.
This is my second time. The main point is to save lives.
Because of course, once I donate this blood, I'm pretty sure that it's going to go out there and save someone's life. And I mean, that is like the best thing that anyone can ever do.
Katika kaunti ya Meru, wakazi wamehimizwa kutoa mchango wa damu ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
We have a high demand in the hospital. We have a storage facility that is actually above 1500, and all what we are looking for is for the willing donors that can actually be replenishing our blood banks.
Baadhi ya wakazi wa Meru waliadhimisha siku ya kutoa damu duniani kwa kuandaa matembezi kutoka kituo cha biashara cha Makutano hadi viwanda vya Mafuko ambako walitoa damu. Huku Kenya ikiungana na nchi zingine kote duniani katika kusherehekea siku hii ya utoaji damu, Wakenya wameombwa kuendelea na hulka ya utoaji damu katika maisha yao ili kuokoa maisha ya Wakenya ambao wanaweza kuwa wanahitaji damu. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1, Nairobi.